Karibu tusikie nini ambacho Mungu amekufanyia.
Nashukuru ni mimi nilipata ajali ya mguu, kawa nimevunjika mguu eneo la kwenye paja. Basi nilifanyiwa operation nikawekewa chuma ndani ya mfupa, lakini nilifanyiwa kwa hizo taratibu za hospitali, lakini bado nilikuwa na maumivu makali sana. Nikawa nashindwa kutembea bila kutumia magongo, natembea kwa magongo kwa muda mrefu. Sasa hivi ni kama mwaka hivi na miezi kadhaa, kama mwaka na miezi mitano hivi. Lakini baada ya kukutana na mtumishi wa Mungu, basi nikapata ushuhuda kwamba yani nikaongea naye akanifanyia maombi kwa kupitia njia ya simu. Kwa kweli nilipata mafanikio makubwa sana.
Kabla haujakutana na mtu wa Mungu, tusikie baada ya kupata hiyo ajali ni changamoto zipi ambazo umekumbana nazo?
Changamoto ni nyingi sana kwa sababu nilikuwa siwezi kufanya chochote. Mimi ni mtu wa kukaa ndani, kupumzika tu, kuangalia TV, labda kufanya fanya, hakuna kufanya kazi, yani ni kuangalia TV, kula, kulala basi yani. Labda na kujifanyisha mazoezi kidogo ambayo hayakuwa yana manufaa makubwa sana. Lakini baada ya kukutana na mtumishi na kuniombea kwa njia ya simu, kwa kweli nimepata nafuu kabisa. Sio nafuu, yani nahisi nimepona. Sio nahisi, nimepona kabisa yani. Sisikii.
Umesema ni imechukua sasa mwaka tangu umepata hiyo ajali. Sasa tusikie wakati umepata hii ajali kwa muda huu wote, ni njia zipi ambazo ulitumia kwa ajili ya kuweza kuhakikisha mguu wako unarudi katika hali ya kawaida?
Njia nilizopitia hakuna zaidi ya hospitali, kwa sababu mimi ni mtu wa imani sana, kwa sababu kwa hiyo nikawa nahangaika tu hivi hivi kwa madaktari, wananiambia kwamba utapona utapona, lakini ndio hivyo mpaka sasa hivi nilivyoonana na mtumishi wa Mungu nashukuru akaniombea, na sasa hivi nashukuru niko vizuri kabisa yani.
Okay, umesema wewe ni mtu wa imani. Je, okay, wewe uliamini ni kwa njia gani unaweza ukapata uponyaji wa mguu wako?
Kuamini kwamba watumishi wa Mungu wanafanya kazi, na kweli nilivyoamini, na kweli maombi yake yamenisaidia mimi sasa hivi nipo vizuri kabisa.
Tangu okay, baada ya okay, namna gani sasa umeweza ukapata njia ya kuweza kukutana na mtu wa Mungu na kuwasiliana naye na ukapata hali ya uponyaji? Ni namna gani uliweza kukutana na mtu wa Mungu?
Kwa kweli nilifika kwa mwenyeji wangu nakutana na marafiki zake, ni wanakaa mtaa mmoja, basi ndo wakaniambia, "Sasa mbona unatembea na magongo?" Nikamwambia mimi nilipata ajali. Basi akasema ngoja tumpigie mtumishi wa Mungu, kama anaweza kukusaidia atakusaidia. Kwa kweli ndo huyo niliokuwa naye marafiki wa mwenyeji wangu ndo wakampigia simu, tukaongea naye, basi kwa njia ya simu akaniombea maombi ya pale pale. Kwa kweli nilisikia nafuu ya pale pale, yani maumivu yaliisha pale pale. Akaniambia basi tunabidi tuonane, ndio leo nimefika hapa, nimeonana naye, naye kanifanyia maombi tena, naona niko vizuri kabisa yani.
Je, kwako wewe kwa muda ambao ulikaa ukiwa katika ile hali na ghafla baada ya kuweza kuombewa na mtu wa Mungu na ukupata hali ya mguu wako kuwa katika namna ambayo haikuwa mwanzo, kwako ili jambo lilionekana vipi? Ulilioneje katika maisha yako?
Kwa kweli ni jambo zuri sana, kwa sababu unaweza ukawa unaona kama ni miujiza, lakini kweli Mungu anatenda na mimi nimeshuhudia hilo.
Okay, kwanza samahani. Mguu wako mwanzo ulikuwa uwezi, umesema uwezi kutembea kwa umbali mrefu. Na kitu gani kingine ambacho ulikuwa uwezi kufanya?
Kwa sababu mguu kazi yake ni kutembea, labda na yani kutembea ndio nilikuwa nashindwa kabisa yani, kwa sababu hata kukanyaga nilikuwa nashindwa kwa sababu ya maumivu makali ya kwenye kuanzia kwenye goti mpaka pale sehemu ilipofanyia operation maeneo ya kwenye paja. Lakini kwa sasa hivi niko vizuri kabisa.
Sasa hivi uko vizuri kabisa. Kwa okay, ulikuwa uwezi manake mguu wako ulikuwa unaweza ukaweka straight ukanyoka direct.
Nilikuwa naweza, lakini sio kwa yani kwa nguvu yani wala kwa nini, yani ni kwa shida sana.
Sasa hivi unaweza ukaunyosha. Nyosha tuone. Unaweza ukaukunja. Mwanzo ulikuwa unaweza kukunja.
Mwanzo nilikuwa na ukunja lakini kwa shida sana.
Sasa hivi
Hivi na ukunja vizuri kabisa.
wewe imekushangaza vipi?
Mimi mwenyewe yani sielewi, lakini naamini tu maombi yanasaidia. Naamini. Nachoweza kusema watu waamini kwamba Mungu anasaidia, maombi yanasaidia, Na wamuone Prophet Simon, watapona kabisa.
Karibu tusikie kama shuhuda kwamba okay, ni nini ambacho, ni jambo gani ambalo wewe limekushangaza kutokana na uponyaji wa ndugu yako?
Jambo la kwanza lilinishangaza ni jamaa yangu ambaye ni rafiki yangu kiufupi, ambaye nimesoma naye darasa kuanzia form 1 mpaka form 4. Alivyopata ajali huko Zanzibar, alikujaga nyumbani kwangu pale, unaelewa? Akawa anatoka Zanzibar nenda Dodoma kufanya check up ya mguu. Alivyokuwa amekuja na sasa hivi ni vitu kama 10 tofauti kabisa.
Kivipi?
Alikuwa anatembelea kwa kutumia kifaa kile cha kivile kifaa cha nanili. Kwa hiyo alikuwa hata kienda sehemu lazima umshike mkono umpe push up yoyote ili aweze kufanyaje kufika sehemu anapoenda.
Ni matukio yapi ambayo ulishuhudia wakati amekuwa katika hii hali ya kutokuweza katika mguu wake, ambayo leo hii umeshuhudia mambo hayo, mguu wake sasa anaweza akafanya? Ni mambo gani ambayo alikuwa hawezi kufanya?
Cha kwanza alikuwa hawezi kukunja mguu kabisa hivi, kufanya hivi alikuwa hawezi. Na pia alikuwa anatembea kwa shida sana. Ila sasa hivi anatembea bila kutumia kutumia kifaa chochote kile cha kumpa support. Anatembea kabisa yani.
Kwa namna ya kikawaida ya kibinadamu jambo hili ni rahisi?
Hapana, hapana. Sio rahisi. Ni kila kitu na imani jamani.
Wewe unaamini kwamba Mungu ndo ambaye ameingilia kati juu ya hili jambo?
Ndio, na imani kabisa na hilo.
Wewe una jambo gani la kusema kwamba okay, kwa muda wote huko, kwa kipindi chote ambacho amepitia, lakini kwa muda mfupi tu mtu wa Mungu kumwombea na akawa mzima, wewe imekushangaza vipi?
Mimi imenishangaza sana na napenda niwape ushauri, na pia napenda sana niwape mwongozo au niwashauri vijana wenzangu, binadamu wenzangu kwamba hakuna kitu kizuri kama kumwamini Mwenyezi Mungu.